Equalizer.
Sema mzee.
Unasikia kila mtu ananitaka.
E bana, jo anasema kila mtu anakutaka. Msimu ni wa mvua mwanangu, kibaridi kijeve mwanangu.
Ah, kibaridi nacho kinakata kukata.
Kweli sasa hivi sasa hata wale walikukataa sasa hivi wanakutaka. Manake mzee, kahawa imeshindwa kufanya kazi yake.
Unasikia hiyo ananitaka wenye mambo inakunudu.
Kazi ndio hiyo mwanangu.
Anasema kuna mwingine ananitaka, ananitaka,
Ananitaka.
Anasema kuna mwingine anaichapa. Tulia kwanza hapo kwa kuchapa, hapo kwa kuchapa, anachapa nini?
Na anaichapaje? Anaichapaje kitu ya kwanza?
Na kuchapa sio shida mwanangu, yaani ni vile ambavyo unaichapa,
Kuchapa ni kuchapa nini mzee? Msikilizaji anajua kuichapa ni kuichapa.
vile ambavyo unaichapa. Yaani siku hizo unajua wanasemaje? Wanasema haijalishi vile ambavyo unaichapa, yaani haijalishi ambavyo unaichapa, yaani ile design unaichapa ndio inamata zaidi.
Experience ama unajaribu kuzungumzia nini mzee?
Disclaimer mzee.
It's a brand new Monday msikilizaji, sijui Equalizer weekend yako imekuwa vipi? Maybe mshike mshike pale.
E bana, karibu sana msikilizaji ndani ya Magics Entertainment eh?
Ah, yes, yeah.
Eh, anajulikana kama Voke Equalizer, mkipenda unaweza niita Kelvin Mongoro. Kweli Vinny, weekend imekuwa mrefu pale kibaridi mwanangu ametuambia tujaribu kahawa, tumejaribu jaribu uji pale, uji imekataa kufanya kazi.
Hata ukajaribu ile kitu ingine bado ikakataa, mambo ilikwamia wapi?
Bado ikakataa. Sasa unashangaa kwani baridi imetoka wapi mwanangu? Nairobi hakuna miti, hakuna milima. Yaani Nairobi ni mji wa mawe, majumba tu, majumba makubwa, lakini unashangaa kwani hii baridi inatoka wapi?
Ni majengo tu. Eh, mawe, eh.
Manake ukienda kule Meru ndo utapata baridi ni kali kule Meru, side za Meru na Nyuki, Embu kule pande zingine kule, lakini hapa Nairobi Nairobi unashangaa kibaridi kinatoka wapi?
Ya, kibaridi kinatoka wapi kwanza kinatugonga sisi watu bachelor hapa inatuumiza. Yaani unapigwa na baridi hadi unaanza kusema we ushajaribu kila kitu pale hivyo, ushajaribu kahawa ukapiga, lakini wapi?
Wapi mwanangu?
Wapi unasikia hata ukanitafutia namna 1 2 3 duvet pale unajaribu lakini wapi?
Walai tena. Bana msikilizaji, ni papa hapa ndani ya Nibs FM eh? Na Vincent ni weekend ambayo imekuwa na mambo mengi sana.
Yes, yeah. Mazee mambo imekuwa mingi sana. Kulikuwa na mechi ama mechi.
Yaani kwa wale wapenzi wa mechi kukuwa na mechi manake lakini kulikuwa na friendly moja kati ya Manchester United na Leeds pale na ilitokea draw, lakini siwajua sasa mwezi wa 8 ndo season inaanza pale sasa.
Ndio kunarejea kwa uzito sana kwa
Sasa kitu ambacho kilikuwa kinachukua ushukani hii weekend ni mechi.
Mechi. Na unajua sisi wajanja sasa tukianza kufanya mahesabu, sasa tuko mwezi wa saba, ukiangazia hiyo namna nyingine unasema kufukuza baridi, ukiangazia mwezi wa saba plus 9 months utapata mahesabu.
Ehe. Walai tena yanaingiana pale.
Brand new week, tunaanza wiki tena.
E, tuambie Ona msikilizaji, tuambie weekend yako ilikuwa vipi? Zungumza nasi pale kupitia nambari yetu ya simu 0710650871 ama SMS 33311. Vincent, mitandao ya kijamii.
Pale hivyo kwenye Facebook unatupata pale hivyo @NibsFM, manze frequency modulation utapata pale hivyo tumetulia, unatuambia wenye weekend yako imekuwa. But the meantime msikilizaji, hatunaifungua Magics Entertainment rasmi msikilizaji. Now back to the main story guys.
Hey.
Unajua in our today's societies
Kuna mengi tumeandalia msikilizaji.
kuna mengi tumeandalia hapa. Hapa ni vibe eh. It's all about good vibes interaction, masaa ya kunyonya burudani hapa hewani tukiwa na Voke Equalizer.
True. Mwanangu ndo jina lile, jina la kutafuta unga, jina la kusaka mkate.
La kutafuta nazo linasumbua pale.
Alafu Vincent, kabla hatujaingia kwenye main story, wapo watoto pale vijana wamejaribu kujiita jina langu, wametafuta jina mwanangu.
Yeah,
Sasa hivi ukiingia pale kwenye mitandao ya kijamii, ukiingia Facebook utapata kuna vijana wanajiita Voke Equalizer,
Ah. Eh. Unasema ushaanza kukua celeb jamani.
kama akaunti zao haziko verified.
Kama huna blue tick msikilizaji, usijaribu kupiga follow.
Walai tena.
Unasema ushaanza kumake impact sasa hivi kuna tuvoke Equalizer twingine huko katikati.
Mwanangu, yani wameanza kujiita Voke Equalizer, lakini shida imekuja mahali pamoja.
Wapi hapo msikia?
Equalizer zao wameziongeza ER, lakini yangu ni Equalizer ya Z E.
Naye yako ni Yaani kuonyesha Equalizer kitu, yani equalizing.
Very unique.
Hata ukiingia pale Google ishaanza kutoa information.
Vincent, sema very unique.
Very unique, msikilizaji.
Ingia pale kwenye Google uliza 4K Equalizer ni nani?
Wanakutolea hadi picha.
Walai tena.
No, Equalizer. Back to the main story. In our society whereby kuna design wanaume wanakuanga wamewekwa, like mwanaume anafaa kuwa, kuna venye anafaa kuwa na behave as a man, kuna vitu unafaa kuwa unafanya. Sijui kwako kuna vitu ambazo unafaa kufanya ama unajua, weekend nimekuwa nikipiga story na jamaa fulani pale hivyo kwangu, alikuwa ananiambia mwanaume viatu zake anafaa kulala kama zimeangalia nje, maanake ya ile design watu wanakuanga wameweka ile taswira pale hivyo, mwanaume ni kama security pale kwa familia, tayari atoke.
Anafaa kuwa tayari litokee lolote, hiyo usiku wa manane.
Maanake unaangalia, hata ukiangalia society ya ukweli hapa kwa society, wanaume ndo wanapeangwa zile vitu ambazo ni tricky. Tuseme hivyo, mko pale hivyo nyumbani mmetembelewa na wageni, utasikia pale hivyo zidigisha wageni pale hivyo, viatu zako unalala kama zinaangalia nje.
Zikiwa zinaangalia nje mwanangu. Wajua ni nini bwana Vincent, eh?
Yes, sir.
Wakati ambapo pale kijijini, wakati ambapo ulikuwa pale manyumbani, kitu cha kwanza unaambiwa na wazee wa kijiji pale, you are a warrior of the community.
Yes, sir.
Unaona, wewe si mwanamke tena, wewe ni mwanaume.
Ushapitia mambo ya tohara pale hivyo.
Iwe umeoa ama hujaoa Vincent, iwe uko na bibi hauna bibi, wakati ambapo wewe ni kijana umefika miaka 18 kwenda mbele, tayari wewe sasa uko tayari kupambana na adui yeyote ambaye atakuja pale kuingilia kwenye familia. Kwa hivyo ina maana kwamba kuwa tayari kila wakati, kila muda wowote ule, litokee lolote lile, iwe ni kifo iwe ni nini, kuwa tayari. Kwani wanasema siku moja ni ya kuzaliwa, nyingine ni ya kufa. Huu msemo ni wa wanaume, si wa wanawake.
Si wa wanawake.
Moja ni ya kuzaliwa, nyingine ni ya kufa.
Si ndio?
Kama mwanaume Kweli.
Lazima upambane. Viatu zinaangalia nje.
Acha na viatu mwanangu, viatu hata vidogo sana pale. Yaani mwanaume lazima pia utoke pale ukatafutie familia.
Utoke pale hivyo nje upambane, umake sure kila kitu imekuwa sawa.
Hata ukiangalia kwenye maandiko matakatifu, Biblia yenyewe ilisema nini wakati Mungu alikuwa anaumba Adamu na Hawa pale? Adamu aliambiwa nini?
Adamu, wewe ndio kichwa.
Kichwa.
Mwanamke ndio shingo.
Una kazi mbili wewe. Kazi yako ni kuchunga huyu Adamu na huyu Eve na kuhakikisha kwamba familia inakaa vizuri.
Anaye Harmonize akaongezea akasema mwanamke ni nini?
Eh?
Mwanamke ni shingo.
Mwanamke ni shingo.
Shingo.
Manake pale sasa wewe kama mwanaume uko kichwa pale, bibi yako naye ni shingo pale.
Kila mtu anakutegemea, wanakosa unga wanakutegemea.
Wanakutegemea pale.
Uko pale hivyo unasikia hali si hali baba.
Haki ya Mungu walai bwana Vincent.
Hadi nataka.
Lakini tunafaa kujivunia sisi kama wanaume.
Si ndio sana.
Kweli.
Maana unapata pale hivyo kila jukumu si ni letu. Affairs za family pale hivyo ni zetu kila kitu.
Kweli.
Kusomesha watoto ni zetu.
Sisi.
Security ni yetu.
Lakini
Na wewe jamaa, acha nikupe mfano hapa. Huyo jamaa alikuwa ananiambia Vinny, ami pale hivyo tukiishi ile mtaa pale hivyo kitambo kidogo, unajua venye maisha ya ghetto inakuanga kuna zile zinazijua zile za kufunga.
Anazielewa?
Nao hiyo time kulikuwa na zile gangsters za pale hivyo kijijini ama za mtaa ambazo wangu unapata wanakuja kuvamia watu usiku. Nao unasikia venye walikuwa wanafunga ploti zao alafu wanabisha. Nao in that harakati ya kubisha babake ni unajua sasa ni pale hivyo town sasa, alafu nyumba ni kadogo, alafu wako pale hivyo streets.
Ni ile nyumba, ni ile nyumba, ni ile nyumba, lazima uongeze sauti ya ufa.
Lazima uongeze sauti ya ufa.
Lazima uwe na home theater.
Lakini kama kuna kitu kina bamba pale hivyo maisha ya ghetto, ni zile nyumba za mabati unapata kuna kashimo ka kuchungulia.
Kuchungulia anafanya. Kwanza
Wajanja si tunajua hiyo kashimo inakuanga ya kazi gani?
Wanasema ukishaleta mtu pale kwenye ghetto, hakikisha kwamba hujaacha viatu pale nje.
Ghetto.
Maanake ukiacha viatu pale nje tayari washajua uko na mtu. Kwa hivyo hawana kazi mbili. Kazi ya kwanza kuja pale kuchungulia. Hey, mwenzetu leo ana mtu.
Jamani. Alafu unapata hivyo pale sasa huyo jamaa alikuwa ananiambia after hapo, ni pale hivyo unajua ni ghetto, maisha ya ghetto, wale wezi washakuja. Babake akasikia pale hivyo wamebisha kidogo. Sasa babake akajam, akajua sawa wamekuja, akaamsha huyo jamaa mwenye alikuwanga first born, alikuwanga jamaa, akamwambia wewe chukua stool na mimi nichukue tarimbo.
Bwana msikilizaji, tumekuandalia matamu sana leo Vincent.
Yaani huyo jamaa alikuwa ananiambia Vinny, mimi babangu akaniambia wewe chukua stool na mimi chukua tarimbo. Sasa unajua wako ile idhaa ni kama wamekuja sasa. Akaamsha wenzake hapo, ndugu zake pale wakae rada wasivamiwe. Akachukua stool na babake akachukua tarimbo. Sasa huyo jamaa akaambiwa na babake, sasa wewe akiingia, wewe unapiga na stool na mimi napiga na tarimbo.
Hebu Vincent, msikilizaji ambaye anatusikiliza pale, hebu kwanza tumwambie msikilizaji, hebu kwanza tuambie wewe kama mwanaume, wewe kama kichwa, Ni kitu gani ambacho umeifanya kwa sababu ya familia, ama hata mpenzi wako ulienda kumdefend pale, ni kitu gani ambacho ulifanya pale, tujue angalau.
Wewe kama kichwa. Ni kitu gani ulifanya ambacho kilikuonyesha kweli wewe
Wewe ni mwanaume na hapo ukasikia kweli wewe ni dume Yani.
Ai, nishaanza kuwa mwanaume. Yani wewe ni dume, wewe ni
Yani ukitembea kwa barabara hivi mwanangu, mikono ushapanua.
Yani ushapanua kama kamshahara kameingia.
Ni kama kameingia mzee. Si kupanua, unajua wewe akili yako ni mbaya sana wewe.
No to that point. Unaangalia huyo jamaa hiyo time angekuwa ni hiyo time tungesema huyo alikuwanga Gen Z. Na saa hii huyo babake alikuwanga millennial. Maybe saa hii unapata pale hivyo katikati ya millennial na Gen Z kuna difference kubwa sana, si ndio? Unapata hivyo kuna ile design ma Gen Z wanafaa kubehave. Sijui wewe saa hii wewe ni difference gani ambayo ushaona pale hivyo ndio sasa unapata hii katikati ya millennial na Gen Z yenyewe inasumbua, maanake ukiangalia Gen Z wenyewe hawaambiliki wala hawasemezeki.
Mwanangu.
Ama shida ni eti walisoma zile vitabu zilikuwa zimeitwa Longhorn Publishers.
Mwanangu, kama kuna kitu ambacho yani watu wengi wakifahamu kuhusu Gen Z, Gen Z they are fearless.
They are fearless.
Hakuna kitu ambacho wanaogopa pale mwanangu. Na kama kuna kitu ambacho mimi kilinifanya Vincent nikaona wa Gen Z ni tofauti sana na millennials.
Yes, I am.
Mwanangu, ni wakati ambapo kulikuwa na yale maandamano ya last year and Finance Bill 2024.
Kuanzia 2024.
Kuanzia 2024 mwanangu pale. Wajua yale maandamano yalikuwa vipi mwanangu? Mwenzako kapigwa risasi, wewe uko na mwenzako pale amepigwa risasi, mnambeba pale, mnampeleka mahali, anachukuliwa na ile ambulance, mnarudi tena, mnaendelea kusonga mbele tena. Wajua yale maandamano walikufa zaidi ya vijana 60. 60 of them walikufa.
60 of them
Hao 60 hawakufa wakiwa peke yao. Walifariki wakiwa na wenzao. Anafariki na bado sisi twasonga mbele.
Si ndio? Kupambana.
Lakini watu wanafaa kujiuliza hii kitu ilitoka wapi? Kuna kitu umesema eti walisoma zile vitabu za Longhorn Publishers.
Publishers.
Nakumbuka vile vitabu.
Na alafu unakuwa unapata zile vitabu.
Ridhaa.
Ridhaa.
Alikuwa amesimama kwenye mwamba wa mawe.
Bana.
Katazama pale kaona nyumba yake inateketea.
Chozi la heri.
Chozi la heri lile pale.
Ulikuwa unasikia ile intro venye ilikuwa inakuja na ile theme.
Mwanangu,
tupige intro.
Kisha wakasoma pale kitabu kingine kinaitwa Kigogo.
Kigogo.
Majoka.
Majoka.
Yule pale. Sudi kaja pale. Kasema Majoka ukijaribu kuinua kichwa na kugonga kichwa. Maanake unajua Majoka alikuwa sasa wanamlinganisha Majoka na uongozi wa sasa.
Uongozi wa sasa venye unaendelea. Ilikuwa ina reflect the reality venye inakuanga. Nao sasa ndio tuna experience
Sasa hivi sasa ndio tuna experience sasa. Maanake nao walikuwa wamesoma, maanake kulikuwa na Sudi pale, kulikuwa na Na Boza pale.
Boza.
Nao ndio walikuwa wamejitolea kutetea taifa.
Unapata pale hivyo kuna wenye wanapinga. Sumu ya nyoka inageneratiwa, Inaendelea kumaliza vijana.
inaletwa pale. Inaendelea kumaliza vijana pale.
Sasa ukiangalia ni unemployment.
Majoka mwenyewe pale
kila kona kilio.
Ametengeneza pale kampuni zake yeye mwenyewe za kutengeneza vileo. Sasa hivi tuona zile vileo, haya mambo ambayo yanatokea sasa hivi. Wanaenda pale wanakunywa pombe, watoto wanaharibika pale.
Wanapoteza macho.
Wanapoteza macho.
Health inaendelea kuzorota.
Inaendelea kusorota. Hebu niambie sasa hivi sisi tulisoma zile vitabu, niambie Vincent, kuna siku ambayo itakuja sisi tuwe waoga kweli?
Wapi, haiwezi ingia akilini.
Hakuna siku hata moja tutakuwa waoga.
Na by the way, did you know that ni ngumu sana sasa kijana wa Gen Z kuanzisha masuala ya siasa mbele ya mzazi ama mbele ya mtu mkubwa?
Nipe story.
Maanake sasa hivi ukiangalia, tuseme saa hii mimi niende nianze kupiga story pale hivyo mtaani na wazee, nianze kuambia mambo ya siasa, kuna mmoja tu atatokea nipige makofi, ama mimi nimsambe pia juu hatakuwa tunaelewana.
Sababu
juu kila mtu ako na hasira zake. Maanake sasa hakuna venye unaweza leta topic ya siasa mbele ya wazee ama place ingine kuna ambao kuna age difference. Kuna mmoja tu atatokea hapo hivyo apige mwingine makofi.
Kweli.
Kweli.
Maanake kila mtu ana hasira zake, ametokea kule, mzee ametokea kule kutafuta pesa ana na sisi huku na sisi tunapambana na hali huku. Tuhakikisha huku tu wanasema sijui wanaita vipi. Sijui nikiita mimi watasema nini, lakini acha tu niseme hivyo wanavyoita. Nasikia wanasema ni one term, sio mimi nimesema.
Wao ndio wanasema ni one term.
Wanasema ni one term, sio mimi nimesema.
Kila kitu hapa ni one term.
One term.
Lakini yetu ni long term.
Yetu ni long term.
Haiishi.
Ah, sisi mwanangu hii yetu mwanangu tunaipiga, yani acha ile wanasema sijui mambo na one term, two term, 10 bila break nini. Yetu mwanangu tunaipiga hadi mwisho wa dunia.
Hadi Mungu atukujie.
Haki ya Mungu, lakini kukujiwa.
Unajua wanasemanga kadri venye tunazidi kuamka kila asubuhi, ndivyo siku za kufa zinakaribia.
Unapata pale wanasherehekea happy birthday.
Wanasherehekea happy birthday.
Siku ya kuzaliwa. Lakini vile ambavyo unasherehekea siku ya kuzaliwa, Vincent, kumbuka ndivyo tu unakaribia kifo.
Unasema, lakini wanasemanga tuenjoy ingali tupo hai saa hii.
Kweli?
Kweli.
Mi nakubaliana nao kweli. Kama ni birthday yako, wewe piga sherehe, usijali.
Wewe piga sherehe.
Maanake hakuna ajuaye kesho.
Hakuna anajua kesho.
Wiki ambayo imepita tumempoteza yule kijana alikuwa anajulikana kama Kiki mwenyewe. Kiki mwenyewe, yule kijana hata ungekuja umwambie eti mazee, hii wiki ambayo inakuja tutakuwa na, angeamini?
Angeamini.
Kwa sababu unaambiwa sasa, wewe mwanangu, ishi vizuri na watu.
Ishi vizuri na watu. Maanake sasa hivi ukiangalia,
ikija sherehe piga.
Piga, piga tu.
Malizana nayo mzee.
Malizana nayo.
Kwani kuna nini?
Kesho ni ya Mungu.
Kesho ni ya Mungu. Aijuaye kesho ni Mungu.
Aijuaye kesho ni Mola, hiyo nayo ni kweli.
Walai tena.
Nayo back to the main story, Equalizer.
Nipe story.
Do you think it is right for a man? Tuseme mwanaume pale hivyo anaingia bafu, manake leo it's all about what should the man do. Unajua sasa hivi ni msimu wa baridi. Unapata pale hivyo kweli kibaridi kinapiga. Now let me ask you. Do you think it is right for a man kuingia pale hivyo kwa bafu alafu anaanza kuimba? Hata kama ni kuimba.
Lakini kwanza, tulia. Tulia, tulia. Kwanza niambie mwanaume, unaimba nini? Manake wakati umetaja bafu na mwanaume, nikakumbuka pale kuna siku moja kwenye ploti fulani.
Hautaitaja.
Sitaitaja jina. Sasa mimi nikasema acha nitembee kiasi.
Jamani.
Nilikuwa naenda kutembelea rafiki yangu pale. Sasa mimi nikasikia pale caretaker anamuuliza yule kijana, "Wewe unaingia bafu siku zote, lakini ukiingia bafu wamaliza dakika 20, waenda kufanya nini? Kwani kuoga waoga nini?"
Lakini hiyo plot hatutaisema.
Hiyo plot hatutaisema.
Unasema jamaa anaingia kwa bafu.
Anaingia kwa bafu.
Anamaliza 20 minutes.
20 minutes.
Unafanya nini kwa bafu?
Kwani unafanya nini kwa bafu?
Now imagine.
Kisha akaharibu. Akasemaje?
Akasemaje mwanangu, niambie.
Eti wenzako wakiingia kuoga wanateleza teleza. Kwani hiyo sabuni ni gani itoki kwenye floor pale? Ndo swali wanajiuliza pale.
Jamani, maswali kichwani.
Sasa mimi Nikajifanya sijasikia.
wewe ukafanya nini?
Nikajifanya sijasikia, so wajua.
Unasema caretaker anauliza, "Hii sabuni haitele."
Alafu sasa mimi na bado na kicheko pale, nataka kucheka.
Umejifungia, hutaki kuachilia.
Sitaki kuachilia. Sasa mimi mpaka nikaenda kwa mshikaji wa kwangu ambaye nilikuwa nimeenda pale. Sasa mimi nikamuuliza, "Mwanangu, umesikia mimi nimesikia nini pale? Tunasikia mkienda kuoga pale kwenye bafu. Eti mwateleza teleza kwenye bafu. Hey! Tukiingia pale kwa bafu, basi toka ukaone nani huyu ambaye anafanya mnateleza teleza pale kwa bafu, ameshikwa pale na caretaker." Mwanangu, hii baridi.
Hii baridi.
Isifanye ufanye mambo ambayo ni ya ajabu.
Imagine mwanaume ako pale hivyo kwa bafu dakika 20. Alafu kidogo Unaanza kuimba.
unaimba pale.
Imagine mwanaume uko pale unaanza kuimba.
Uninyunyuzie maji.
Hata hiyo siku hizi hawezi imba, msimu wa baridi.
Anaimba gani mwanangu?
Imagine sasa mwanaume ako pale na anaimba ile test ya Mbosso, eti
Power.
Imagine sasa itabu Equalizer, wewe imagine uko pale hivyo kwa bafu, alafu unaanza, "Penzi li power."
Haki ya Mungu, bwana Vincent. Wajua?
Si hata ukuwa unaimba reggae ama kitu ingine.
Lakini Mbosso huwa anaguza sana wafuasi wake. Manake kuna jirani mmoja pale, atanimaliza na power.
Na power.
Mwanangu, kila asubuhi power. Saa 6 power.
Power.
Jioni power.
Jamani.
Mapenzi da.
Lakini hiyo ngoma ni kali mzee.
Ah, ni kali.
Hiyo unaisikia tu, lakini sasa imagine mwanaume uko pale power. Power.
Vincent.
Si hata uimbe reggae.
Mwanangu, hata pale kwa nyumba yenyewe, usitashangaa mwanaume unapiga deki pale kwa nyumba, eti mnaanza kuimba pale. Uimba nini wewe sasa?
Hata hauna vocals,
hata hauna vocals, sauti yenyewe hamna.
Hamna.
Mbizi pale. Eti power. Power. Yaani tuachie ng'ang'a hizi vitu.
Hata tuende majuu na yeye.
Ya walai.
Yaani hata mwanaume unafaa kuingia pale kwa bafu, wewe imba reggae.
Ashasema.
Wewe anza kuimba tu, "I am not afraid of the gospel of Jah." Sasa unaimba
Ah, mimi mwanangu hata hiyo siimbi.
Hata hiyo uimbi.
Hata hiyo
Kwa hiyo ingia umalize shughuli zako teketeke.
Piga shughuli yako, maliza, nenda.
Lakini usimalize dakika ngapi? Maximum.
Dakika 20 bana kuoga mwanaume, oga dakika 3.
Hata 2, unajimwagilia maji. Wa!
Ushamalizana hiyo story.
Ushamalizana nayo.
Kwani mwanaume unaoga nini? Mi washangaa sana. Hebu msikilizaji atuambie pale. Msikilizaji, hebu tuambie, unachukua dakika ngapi kuoga?
Na do you think as a man you should sing ukiwa kwa bafu?
Tuambie.
Sasa.
Tuambie. Nambari yetu ya simu 0710650871. SMS number 33311.
Facebook tupate pale Nibs FM. Voke Equalizer watatupata hapo.
Zungumza nasi msikilizaji.
Wakitusearch.
Twende kazi.
Twenzetu jamani.